Hao samaki wenyewe nafikiri wamenishinda kuamka.
Sasa utapata samaki kweli leo?
Naenda kujaribu hivi.
Na Cheko yuko?
Cheko yuko nyuma naye anakuja huko.
Haya.
Yaani lakini Matilda, ule mpango niliokuambia, yaani kama chakula sasa hivi ndo kipo mezani kabisa.
Be mpenzi. Mimi
Tafadhali naomba usije ukaniangusha.
siwezi nikakuangusha. Mimi nipo tayari.
Zipiti siku tatu nne, mimi nakuja pale nyumbani kwenu, nakuja kuleta posa kwa mzee wako. Una uhakika unanipenda na upo tayari kuishi na mimi Matilda?
Yaani kwa hata mimi nakupenda pia.
Sasa wewe niache mimi kwanza niwawahi samaki aisee. Mpaka sasa hivi. Sasa nitakuta samaki wenyewe washaamka.
Aya basi sawa, kazi njema.
Haya baadaye.
Aya poa.
Haya. Matilda mpenzi,
Be mpenzi wangu.
unajua ninavyokupenda.
Hata mimi nakupenda pia.
Na mimi sifikirii kuishia kukupenda tu. Mpango wangu ni kuja kutoa posa kwenu.
Ni kweli, hata mimi nitafurahi hilo.
Lakini kuna jambo linaniletea ukakasi kidogo.
Jambo gani tena mpenzi wangu?
Ni kuhusiana na babu yako Mzee Chunga.
Kafanyaje?
Mzee Chunga amekuwa na kashfa ya kuwakataa watu ambao wamekuwa wakijitokeza kwa ajili ya kuoa. Na hii imekuwa ni kashfa inayosambaa kijiji kizima, wanafahamu kwamba watu waliotangulia kukuposa wewe, yeye amekuwa akiwafukuza. Hii kidogo naona kama inanikatisha tamaa mpenzi wangu.
Ni kweli mpenzi wangu, hilo kweli lipo. Na hilo kweli hata mimi mwenyewe linanichanganya sana. Lakini sidhani kama anaweza akakufanyia wewe. Anafanyia hivyo vijiji vya mbali. Wewe ni wa kijijini hapa hapa, hawezi akafanya hicho kitu.
Matilda, nakupenda, unajua sana kunitia moyo.
Wewe mpenzi, hata mimi nakupenda pia.
Na nakuahidi siwezi kukata tamaa katika hili, siwezi kurudi nyuma. Lazima nikutolee posa Matilda.
Nitafurahi.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Yaani nitafurahi kweli. Yaani nitafurahi.
Nakuahidi mimi na wewe lazima tuwe kama baba na mama, familia yenye furaha na watoto wengi. Cheko,
Niambie mwanangu Bonzo.
mimi nafikiri ule wakati mahususi wa kuweza kutimiza ahadi yangu kwa Matilda
Yeah. Wewe kweli mzima wewe.
umeshafika. Unajua ninavyompenda Matilda.
Najua.
Nilimwahidi Matilda nitamtolea posa.
Huyu naye muongo huyu.
Cheko, wewe ndio mtu ambaye nimemchagua kuweza kuwakilisha ujumbe wangu kwa mzee Chunga.
Ndio.
Yaani nikimaanisha kwamba naomba nikuagize ukawe kama mshenga kwa mzee Chunga.
Tayari hiyo. Umesikia msafiri?
Peleka ili ombi langu pale.
Kumbuka Manara alisemaje?
Na kuomba utumie busara kadri unavyoweza ili mzee aweze kukupokea.
Anakwambia ukiona timu inaanza kusajili wazee tayari zama zake zimeshapita.
Sawa.
Lakini kuna jambo kidogo linanipa ukakasi sana na limekuwa likiniumiza kichwa. Mzee Chunga ana sifa ya kuto kupokea posa za watu wanaokwenda kumposa yule mjukuu wake.
Ndio, nalifahamu hilo.
Japokuwa haya mambo yametokea katika kipindi cha nyuma, lakini hata mimi yananipa wasiwasi. Ni kitu gani hasa ambacho kinamfanya mzee ashindwe kupokea posa ikiwa posa ni jambo la heri kabisa?
Inawezekana kuna watu ambao walienda kipindi kile ambao sio rasmi, unaona, kumpotosha yule mzee. Kwa hiyo naamini tukienda tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Nashukuru sana kwa kunitia moyo, na hii ndio ahadi yangu kwa Matilda.
Sawa.
Mimi nimemwahidi kwamba sitokata tamaa,
Usikate tamaa, utafanikiwa tu.
lakini pia nimekuwa nikipata wazo ili kuweza kusafisha njia yetu.
Ndio.
Unaonaje kama tukifanya udadisi tukajua kijiji anachotokea yule mtu wa mwisho kufika pale kwa mzee Chunga?
Ndio.
Kwa sababu muda mrefu umepita, mimi na imani atakuwa tayari ana mke mwingine na ana watoto pia.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaweza kwenda na kuzungumza naye, labda anaweza akatumegea siri ni kitu gani hasa, tatizo ni nini, labda huenda ikatusaidia sisi kujipanga. Sijui wewe unalionaje hili swala?
Kweli tungeenda kumwambia yule jamaa. Mimi naona ni wazo zuri. Basi tungeenda kwa huyo mtu. Unaona, angalau basi tukadadisi. Unaona, mimi nadhani kuna kitu tutakipata.
Kabisa. Sasa ndugu yangu, tuendelee na kazi bwana.
Haya bwana kaka. Haina shida.
Karibuni sana.
Asante sana kaka, tumekaribia.
Asante sana bwana, tunashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana. Vipi kaka, unaendeleaje?
Mimi niko salama, sijui nyie huko mtokapo.
Bwana sisi bwana tunashukuru Mungu bwana.
Tunashukuru Mungu.
Huko bwana tukupo salama. Bwana ni watu ambao tumekutembelea mara moja katika siku hii ya leo.
Sawa.
Kaka, bila shaka unamfahamu mzee Chunga.
Mzee Chunga?
Kwa mzee Chunga. Sasa sisi bwana kuna siku ambayo tulipeleka mahali kwa yule mzee na bahati mbaya alitukataa, mali yetu ilikataliwa.
Ndio.
Na wewe pia ni mmoja wapo kati ya watu ambao walishawahi kupeleka mahali kwa yule mzee na bahati mbaya ulikataliwa pia.
Ndio, nishai kupeleka mahali kwa mzee Chunga.
Sasa sisi bwana, kuna jambo moja ambalo tunapaswa kulijua kutoka kwako.
Kitu gani?
Hivi ni kitu gani ambacho kilipelekea kwa yule mzee wewe kukataliwa?
Sikia. Kwa hiyo nyie mmetoka huko kote huko mpotoka. Shida yenu ni hiyo, si ndio?
Ndio shida ambayo sisi imetuleta.
Kwa mmekuja kunitukana au kunidhihaki? Kama iko ndo kichwaleta, inukeni kwenye kiroba changu muondoke. Sitaki kuwaona.
Hapana, hamna blaza, yani kwamba hatujaja kiugomvi.
Mmekuja kunitukana.
Amna, sisi hatujaja kwa ugomvi bwana kaka. Sisi nasi tunataka kujua.
Bwana nyinyi, naomba mtoke kwangu.
Kaka, sisi tumekuja kwa wema.
Ondokeni kwangu.
Babu,
Na mjukuu wangu.
wewe nakufunga mbuzi.
Ndio wakati huu nataka kwenda shamba kidogo.
Sawa. Babu, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Yapi?
Babu, leo kuna ugeni unakuja.
Wa nini?
Nimepata mchumba ataja kunitolea posa.
Wa kwako ugeni huo. Ovyo. Hao wageni wa kwako hao.
Jamaliza babu.
Taki.
Hodi. Hodi. Hodi.
Oh, karibu karibu karibu.
Asante sana mzee.
Oh, mjukuu wangu, karibu bwana, karibu.
Asante sana mzee.
Karibu bwana, karibu kiti.
Asante sana. Habari za hapa?
Safi.
Ndio mzee, mnaendeleaje tu za majukumu?
Bana safi. Poa.
Ah, bwana mzee, bwana mimi ni mgeni wako mzee. Bwana kidogo nimekutembelea katika siku hii ya leo. Bwana mimi mzee, bwana nimekuja kama mshenga.
Mshenga? Wa nini?
Bwana mzee, hapa kuna binti yako. Kuna yani hapa mzee kuna binti yako. Yani kiukweli, yani sisi tumeona binti yako. Yani anastahili kabisa kutolewa mahari katika nyumba hii.
Hapa hakuna binti wala kibinti. Sio Matilda unasema wewe?
Huyo huyo Matilda mzee.
Yule bwana ana mtu tumeshamuoza zamani hivi na sasa yuko kwao.
Mzee unasema kweli?
Nakwambia hivi, yule binti tumeshamuoza zamani na ana mtu. Kwa hivyo bwana, ninachokuomba ondoka. Haya, kwanza sasa hivi, haya ondoka ondoka.
Mzee. Shemeji yangu Martin.
Beshe.
Ah, bwana salama shemeji, vipi unaendeleaje?
Ah, poa tu.
Ah, bwana shemeji yangu vipi tena, mbona nimeagizwa tena nije kwako siku ya leo? Alafu pia nashangaa mzee amenifukuza kama mbwa tena.
Yaani mwenyewe kwa kweli babu nimeshindwa kukaa naye. Nimeshindwa pone pone niona pana begi. Naondoka. Bora nikatafuta sehemu yoyote nikae, ila sio kukaa na yeye.
Ah, itakuwaje ndugu yangu Bonzo?
Nimeshindwa.
Yaani nashindwa hata kuelewa shemeji.
Ehe, nikupe maagizo tu umpelekee.
Ndiyo shemeji.
Yaani shemeji ipo hivi.
Ndiyo.
Ukienda pale, naomba uende ukamwambie kwamba mimi naenda kwa mjomba.
Ndiyo. Ndiyo.
Umeona? Nikienda kwa mjomba najua tutaonana tu kwa sababu nipo hapa hapa, ila isipokuwa hapa kwa babu mimi sikai.
Ndiyo shemeji.
Kwa hiyo utampelekea hayo maagizo. Mwambie mimi nipo kwa mjomba.
Ah, basi sawa shemeji.
Basi sawa, haina shida.
Kila la heri shemeji yangu.
Aya.
Rudi nyumbani. Hivi wewe kijana, umeona mabinti wote hakuna kuoa isipokuwa binti yangu mimi tu.
Tafadhali naomba usinidhuru mzee wangu. Simuoi tena Matilda. Na kuahidi mzee, sitaki tena kumuoa Matilda, namwacha binti yako. Tafadhali naomba, nakuomba mzee wangu, sitomuoa Matilda tena. Naomba usinidhuru mzee.
Kwa hivyo kuanzia sasa hivi utakwenda kuoa kuzimu ukawe wafu.
Usiogope kijana.
Upo sehemu salama, usiogope kijana, usiogope. Naomba vaa hiki kichwani, vaa kichwani. Naomba nifuate.
Nashukuru sana. Nakumbuka mara ya mwisho mimi nilienda kwa mganga wa kienyeji.
Haina haja ya kunihadithia mkasa wote naujua, kila kitu najua. Yule binti babu yake ni mshirikina, yaani inamaanisha mchawi. Kwa hata yule binti anamtumia katika matumizi ya kishirikina. Lakini usiogope kijana, haina shida, mimi nitakusaidia na yule binti utamuoa. We mzee chunga, we mzee chunga, ndevu mbili, nakuita njoo hapa. Usiogope kijana, kuwa na amani, usiogope kijana. Mzee, nimekuita, nimekuja kukuonya. Naomba achana na yule binti, umwache aolewe na huyu kijana, waache waoane. Nimekuita kwa wema, ukitaka tushindane tutashindana.
Yule mzee nimemwona pale ananichekea.
Usiogope kijana, yule mzee kwangu ni mtoto mdogo, anakutisha tu. Usiogope kijana wangu, kuwa na amani kabisa, anakutisha tu. Kwangu mimi wewe ni mtoto mdogo. Mwanafunzi kalila kamlilila mwanae we, akamwambia kwela we, kwela mlima una mawe, akamwambia kwela we, kwela mlima una mawe we, akamwambia kwela we, kwela mlima una mawe we, akamwambia kwela we, kwela mlima una mawe. Kalila kamlilila mwanae we, akamwambia kwela we, kwela mlima una mawe we, akamwambia kwela we, kwela mlima una mawe we, akamwambia kwela we, la mlima una mawe, mwambia kwela we.
Kwela mlima wo, kwela mlima wo, kwela mlima wo. Inaonekana sababu yake hayupo.
Babu yake yupo na hawezi kunikimbia mimi, anajifanya mjanja.
Mimi ndo mganga Chula, mtaa mzima wananijua hapa. Atakuja sasa hivi. Anajifanya yeye mjanja kuliko mimi. Mimi ndo mganga wa waganga, mganga Chula kutoka Madizini. Ana mbuzi kalila kamlilila mwanage we akamwambia kwela we kwela mlima una mawe. Atakuja, usihangaike kijana, atakuja. Shika kwanza, mvalishe hiyo, mvalishe. Mwana mbuzi kalila kamlilila mwanage we akamwambia kwela we kwela mlima una mawe we akamwambia kwela we mlima una mawe we akamwambia kwela we kwela mlima una mawe we akamwambia kwela we mlima una mawe we akamwambia kwela we kwela mlima una mawe we akamwambia kwela we kwela mlima una mawe we akamwambia kwela we kwela mlima una mawe akamwambia kwela we kwela mlima una mawe we akamwambia kwela we.
Kwela mlima wo. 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 Kwela mlima wo.
Mimi ndo mganga Chula kutoka Madizini. Tunakuita njoo, tunakuita njoo. Ulizani unanikimbia, huwezi kunikimbia mimi. Mimi ndo mganga Chula kutoka Madizini, mtaa mzima ananijua kwamba mimi ndo mganga kiboko. Sasa leo nimekuja mwenyewe kwa miguu yangu kuja kukuonyesha na kuja kukuonya pia.
Unaona huo mlimbwilimbi huu? Unaujua mlimbwilimbi huu? Maana yake unaujua?
Kwangu mtoto mdogo huo
Wewe mjukuu wangu tu.
huo kwangu hauniwezi,
Sio kule tulikotoka nimekukimbia, hapana, hapa ndio kwangu. Kwa hiyo nasema hivi.
nakwambia mzee, uniwezi. Mwana mbuzi kalila kamlilila mwanage we akamwambia kwela we kwela mlima una mawe we akamwambia kwela we kwela mlima una mawe we akamwambia kwela we kwela mlima una mawe we mwana mbuzi kalila kamlilila mwanage we akamwambia kwela we kwela mlima una mawe we akamwambia kwela we kwela mlima una mawe akamwambia kwela we kwela mlima we mwana mbuzi kalila kamlilila mwanage we akamwambia kwela we kwela mlima una mawe we akamwambia kwela we
Kwela mlima wo. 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 Kwela mlima wo.
akamwambia kwela we.
Matilda, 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 unanisikia? Unaniona? Eh? Unaniona? Unaniona Matilda? Mimi nani? Eh?
Mpenzi wangu,
Bonzo. Umenijua?
Si nimekwambia kijana, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Mimi ndo mganga Chula kutoka Madizini, mtaa mzima wananijua, wachawi wote wananiogopa.
Nashukuru sana mama. Inuka Matilda.
Mwana mbuzi kalila kamlilila mwanage we akamwambia kwela we kwela mlima una mawe we akamwambia kwela we mlima una mawe we akamwambia kwela we kwela mlima una mawe we mwana mbuzi kalila kamlilila mwanage we akamwambia kwela we kwela mlima una mawe we akamwambia kwela we mlima una mawe we akamwambia kwela we.
Kwela mlima wo. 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 Kwela mlima wo.
Nilikwambia mzee, sasa umelikubaliana na mimi eh? Umenielewa eh?
Unajua kwa kweli nilikuwa nafanya upuuzi. Unajua hata vitabu vimekataza kwa kweli, ila nilikuwa nafanya mila potofu.
Kweli eh? Ah.
Kwa hivi kilichokuwepo, ndugu zangu, kwanza mnisamee, ndugu wangu mnisamee sana.
Inuka tu, haina haja mzee wangu. Haina haja, usijali, tumekusamehe.
Amka, nakusamehe babu.
Tumekusamehe baba.